Adui unayemjua, unajua kabisa kama huyu mimi mchawi wangu, mnafiki wangu, sichezi naye. Utajua jinsi ya kumkwepa, utajua jinsi ya kuishi naye. Sasa kuna huyu ambaye wewe ndo unajiona BFF wako, ndo udugu wako, ndo shoga yako, ndo pambe yako mama. Kila unachokipitia ndo unamuona mshauri wako mama. Ukipata kitu kidogo, rrrr, shoga yangu nimeachwa, shoga yangu nimeachishwa kazi mimi. Atakwambia pole shoga yangu, sijali, utapata kazi nyingine. Wewe tena ukikata simu mbavu wana anacheka. Afadhali alivyoachishwa ile kazi, alikuwa analinga na ile kazi ka kitu gani? Afadhali alivyoachwa na ule mwanaume alikuwa analinga naye sana bwana. Eh? Umepata kazi siku mbili tatu, shoga yangu nimepata kazi, nakwambia wiki ijayo nataka nianze kujenga. Mwenzako hapendi kujenga. Eh? Atakwambia ongera, ukikata simu, ah, yule mganga kanidanganya nyota yake kumbe bado inaendelea kung'aa. Anaendelea kuhangaika kwenye vilinge vya waganga tena. Umelala na mume wako usiku kucha, anakusugua msuguo, unaamka asubuhi ukiamka, shoga yangu sijalala usiku kucha, nakwambia kuna waka moto, hata kutembea siwezi, mwanaume ataniua jamani. Usiku kucha na kazi ya kunifanya jamani, hivi na hivi hivi. Nyie mnasingwana nani nyie? Nyie masomo zenu wasungo kitu gani jamani? Eh? Kila kitu unaomba ushauri kwa shoga yako kweli jamani? Shoga yako mwenyewe ana upwiru mwaka mzima hajawahi kukojozwa. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kukojozwa hakojozwa. Wewe unapata nafasi ya kusuguliwa usiku kucha na mume wako, unaacha kuchangamkia fursa ndugu yangu, unapiga simu kwa shoga unaomba ushauri. Shoga akipata namba ya simu ya mume wako tu ndugu yangu, mume utamsikia kwa jirani. Sijui unanielewa? Yaani kila siku mnakaza kusalitiwa na mashoga zenu kwa ajili ya umbumbumu na utaila mlokuwa nao, kaba hamna. Kitu si kitu, mambo unaenda kuyamwaga unayazagaza hatari. Sijui unanielewa? Yaani mimi shoga yangu akili yangu, shoga yangu huyu huku, huyu huku kwenye chupi, huyu huku. Yaani huyu mume wangu mimi akinisugua, akinipelekea moto, feelings zinakuja kwenye kichwa, nalia mpaka machozi. Huyu ndo shoga yangu. Usiniambie habari za mashoga. Mashoga tutacheka mdomoni, rohoni hawapo. Mashoga yenyewe kimjini mjini hawa. Mashoga kila siku ana kazi ya kuyazua. Shoga kila siku anataka kulia. Kila siku unaumizwa na mtu unayempenda lakini hamkomi. Watu mnawapenda nyie ndo wanawaumiza. Lakini hamkomi ndugu zanguni. Haya, endeleeni mfaki.